Itwe na neno la Bwana. Baba, ni asanti kwa sababu ya neno lako, pia ni asanti kwa sababu ya uzima, pia ni asanti kwa sababu ya uhai, pia ni asanti kwa sababu ya kutukomboa, na pia ni asanti kwa kuwa sisi tu mabaki ya ufalme wa mbinguni, na pia ni asanti kwa sababu mwaminifu, na pia ni asanti kwa sababu Bwana majina yote makubwa itakuwa yako. Asanti kwa sababu ulipoingia ndani ya mioyo zetu tulipata furaha, tulipata amani, tulipata upendo. Asanti kwa sababu ulipoingia ndani yetu ulitukomboa, mfalme wa rehema, na ukatulinda. Na kuomba e Bwana, tunapoendelea na neno lako, mfalme wa mbinguni, mote anaposikia neno hili, ikawa kwa neema yako, ikawa kwa upendo wako, ikawa kwa utakatifu wako, na ikawa kwa uaminifu wako, kwa sababu umetosha. Anza nasi Jehova Elohim, anza nasi Jehova Elshadai, na ukamaliza nasi. Twaomba kuteka nyara kila ngome zote za kuzuia watu wakapata ufahamu wa neno, ikashindwa milele. Twaomba ufahamu wa neno, kuelewa na kuelimika kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoingia kwa neno lako, tusaidie na unene nasi na mioyo zetu. Tukukurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tusemezane neno la Bwana katika kitabu amoni cha Mithali, na naomba nikushike ugeni kwa hiyo neno ambao ni ya Bwana katika kitabu amoni cha Mithali 18. Mithali 18 verse number 21. Mithali 18 verse number 21. Ndio ningeomba tusemezane kuhusu hiyo neno, na ningeomba niweze kusomewa ili tuweze kusemezana neno la Bwana vile Bwana ameweza kutusaidia nayo.
Methali mlango wa 18 mstari wa 21 nasema, mauti na uzima
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao
na wao waupendao
watakula matunda yake.
Watakula matunda yake. Asante. Bwana asifiwe. Naomba kusemesana na wewe neno la Bwana. Naomba kusemesana na wewe na kukushika ugeni kwa neno la Bwana la asubuhi ya leo. Maandiko haya ni rahisi sana kwa sababu ni maandiko inayojieleza kinaga ubaga ama inayojieleza vizuri zaidi. Maandiko inasema vizuri, mauti na uzima ziko ndani ya ulimi. Mauti na uzima ziko ndani ya ulimi, nao wanayepanda kupitia hiyo ulimi watakula matunda ya ile ulimi, watakula matunda ile waliyepanda katika ile ulimi wao. Maandiko inasema vizuri, mauti na uzima ziko ndani ya mauti na uzima, uzima na mauti ziko ndani ya ulimi. Uzima uko ndani ya ulimi, mauti iko ndani ya ulimi. Nao wanayepanda kwa wale wanayepanda yale matunda, wanayepanda matunda ya uzima, wanayepanda matunda ya mauti na wanayepanda matunda ya uzima watafuna ile waliyepanda. Nataka kuongelea wazazi. Neno hili nataka kuongelea wazazi. Mzazi yote ambapo ameitwa mama ama ameitwa baba. Maandiko haya inaongelea mzazi, maandiko haya inaongelea mzazi, maandiko haya inaongelea mimi, maandiko haya inaongelea wewe, maandiko haya inaongelea kila mtu ambapo anayetumia ulimi wake kwa hali mbaya ama kwa njia isiyofaa. Maandiko inasema vizuri, unayepanda kile unayepanda katika ulimi utafuna. Sababu unakuta mtu aliweza kutumia ile ulimi akaambia Bwana, ninakuomba unipe familia, ninakuomba unipe watoto, ninakuomba unipe mume. Alitumia ulimi na alitumia ulimi ule kusema ile mambo, akaenda akatumia ile ulimi katika kuweka nadhiri kwa nyumba ya Bwana. Ninaomba Bwana, utakaponipa kazi nitafanyia Bwana hivi kupitia ulimi, nitafanyia Bwana hivi. Anaomba Bwana kupitia ile ulimi, na anaambia Bwana yale mambo atakayefanya katika nyumba ya Bwana, katika maisha ambapo ni ya jamii yao, katika maisha ambapo ni ya kanisa, katika anaweka nadhiri mbalimbali ya zile vitu atakayetendea Bwana, na ni ulimi wake.
Anapanda hiyo mambo yote kupitia ulimi, kupitia mate yake, kupitia jasho lake. Maandiko inasema vizuri, anaendelea kuongelea yale mambo. Unakuta mtu aliomba Bwana ampe watoto, alipopewa watoto akaanza kuwaita majina ingine, ambapo ni majina haifai. Kaanza kuwaita wewe ni mjinga, wewe ni mkubafu, huwezi ukashika kitu, huwezi ukaelewa. Ni ulimi, ni ulimi. Lakini mtu alipiga magoti, amesahau, alipiga magoti akaombea akaombea uzao wa tumbo lake. Kile kitu kinatuma kwamba ukute kwamba uzao wetu ama uzao unasumbua watu ni kwa sababu ya watu kutokutumia ulimi vizuri, wakiongozwa na mababu, wakiongozwa na mababu na wakiongozwa na mashushu, wanakuja kwa wazazi wale ambapo wanatumia ulimi vibaya, wanakuja kwa wachungaji wale ambao wanatumia ulimi wao vibaya, kwa sababu watu wanatumia ndimi zao kulaani zaidi kuliko kubariki. Hapa tuelewane vizuri. Watu wako wepesi wa kutumia ulimi kulaani. Mwanadamu ni mwepesi kutumia ulimi kulaani kuliko kutumia ulimi kubariki. Awe ni pastor, awe ni bishop, awe ni reverend, awe ni apostle, mwanadamu akona kutumia. Kuna wale wanaweza jicontrol, kuna wale hawawezi wakajicontrol. Aweza nena baraka maneno mawili, lakini laana ni maneno 20. Maneno mawili ni baraka, maneno 20 ni laana. Na huyu mtu ni mzazi na ako na watoto, na ako na watoto, aweza kanena baraka moja, maneno 10 ni laana. Nataka kuongelea kitu moja, nikiomba tu. Ni heri wewe unayenisikiza, ni heri wewe unayenitazama, utakapochukua hatua ya kutumia ulimi wako mzuri. Ile shida uko nayo ya hiyo boma yako, ya huyo bwana yako, ya huyo mke wako, ni wewe umeileta kupitia ulimi. Ile shida uko nayo ya watoto wako, ya watoto wako, ni wewe umeileta kupitia ulimi. Sababu kitu ya kwanza, wewe ni Mungu wa pili ya wale watoto. Wewe ni Mungu wa pili ya wale watoto. Ukarudi ukatumia ulimi wako vibaya kusema hawatasaidika, hawezi fanikiwa, wawezi soma, ni watu wajinga, unawaita majina yale ambapo siwezi nikaitaja. Hata kuna hiyo nimetaja ni rahisi, kuna ingine munaitana, kuna ingine munaita watoto wenu majina ingine baya zaidi, baya zaidi, baya zaidi. Ndio maana unakuta watoto wanakaa kama wamepakawa. Wamepakawa kwa sababu walishaitwa majina mabaya, walishalaaniwa. Sababu maandiko imesema mauti na uzima ziko ndani ya ulimi. Ulishawanenea maneno ya mauti, ulishalaani kizazi chako, ulishalaani watoto wako, ulishanena mauti juu ya msichana wako. Ndio maana hapati mtoto, ndio maana hapati mimba, ndio maana hapati kuolewa, sababu ulishanena, ulishamrushia, ulishamwambia wewe hauwezi olewa, ulishamwambia utakapoolewa tutakuona, ulishanena. Ulishanena. Sasa msichana wako ngojea, unangoja alete msichana pale, unangoja alete bwana pale, alete mtoto, aleti. Unangoja kijana aoe, aoi, ulishamlaani. Atawaje? Ulishamnenea mauti, ulishalaani kizazi chake, ulishalaani nyungu lake la kubeba mtoto, nyungu lake ya kubeba uzao, ulishainenea maneno mabaya. Na ni ulimi wako kutumia vibaya. Bwana hakutupea ulimi wa kutumia vibaya. Bwana hakutupea ulimi wa kulaani. Bwana hakutupea ulimi ambapo ni wa kunena maneno mabaya. Bwana alitupea ulimi tutumie kwa njia inayofaa, kwa njia ambapo ni ya kuweza kubariki. Ulimi ni kitu kidogo zaidi, lakini ulimi ikitumika vibaya yaweza kisha moto. Ulimi naifananisha na kibiriti. Kibiriti iko na mshale mmoja. Kibiriti iko na mshale, iko na kamshale. Kibiriti unapoakisha unatoka mshale kamoja. Na hii mshale moja unaweza ukaakisha msitu mzima. Unaweza ukaakisha kijiji mzima. Unaweza ukaakisha kijiji yote.
Ikaungua, ama estate mzima ikaisha. Na ni ulimi. Na kitu inaitwa mshale wa kibiriti. Unapoakisha hiyo moto hivi, ikaguza stima, ikaguza mafuta taa, ikaguza petroli katika ile manyumba, hiyo mshale mmoja, kuna uwezekano mkubwa ukachoma estate mzima. Hivyo ndivyo iliyomo katika shosho anaponena laana katika familia, sababu shosho amejoint ile damu yote imeshikana na huyu shosho. Atakaponena laana, atakaponena laana ya uzao wa tumbo, ile moto itapaa, itaakishwa katika ile kisasi, katika ile kisasi chote, sababu alishanena na ulimi wake ni ulimi uko na uwezo, sababu hao watu wote wamejoint ama wameshikana na ile damu, wameshikana na ile damu. Ndivyo ilivyo katika babu mwenye ananena laana ndani ya familia. Atakaponena neno la laana, atashikanisha ile damu kupitia ile laana, na ile laana ikaflow, kwa sababu ni mtu aliye na watu wanayemuita baba, wanayemuita shosho, wanayemuita baba, wanayemuita babu, wanayemuita baba la pili. The same mtu anaitwa shosho, unakuta kuna watu wanamuita mama, kuna watu wanamuita shosho, kuna watu wanamuita maito. Then amenena neno ambapo ni la laana katika hii kisasi. Mambo ingine si lazima iwe kurogwa. Mambo ingine ina depend mpaka na familia ile ambapo umetoka. Maneno ingine si lazima kuwe na uganga. Maneno ingine ina depend na wewe, ile familia umetoka. Kama familia yenyu ni ya laana na kufugana, uende kwa manti, nao kazi yao ni kulaani. Uende kwa manko, nao kazi yao ni kulaani. Sasa wewe kazi yako inakuwa hauna barabara, hauna mahali waweza ukatokea, hauna barabara yoyote, umezingirwa na laana kupitia ulimi. Na maandiko imesema hiyo laana ni mauti. Ni nini? Ni mauti. Ndio maana unaona vifo ziko mingi, sababu ulinenewa laana ya mauti. Ulinenewa laana ya mauti, umekaa ukibeba mauti. Ulishanenewa mauti, unabeba mauti. Au neni, au ulinenewa uzima, ulinenewa mauti. Na uliponenewa mauti, hiyo mauti ikaua generation yako kupitia tumbo. Ndio maana ukuta hata watu siku hizi wapendi watoto. Ukiangalia upendo ulikuwa ya zamani ya kupenda watoto, ukiangalia upendo uliko sahihi, utajua ukweli. Mauti iliza neno ndani ya uzao wa watu. Hawapendi watoto. Wasichana wa siku hizi wapendi watoto. Wanaume wa siku hizi wapendi watoto. Mbona upendo wa watoto ulienda wapi? Ulishanenewa mauti na kisasi kikakufa. Mtu anapenda mtoto mmoja, kipata wa pili utakuwa kwako. Nataka mtoto mmoja, ukileta wa pili utahama. Sababu ile kisasi kilishanenewa laana ya mauti, ile ukizao, ile uzao ukaweza kulaaniwa kupitia ulimi. Na kuna wale wananenea ulimi hivyo, wanaona ulimi haijatosha, wanaenda estate, wanaenda nafasi nyingine. Hiyo ni nafasi ya A, wanaenda nafasi B. Gani? Nafasi B wanaenda uganga ili waongeze ile ulimi uzito. Ile ulimi uzito. Ulimi ukinena unakuwa umenena ukiwa ulimi wa huyu mtu akiwa wa familia. Na ndio unaonaga ile mapepo automatically inasumbua watu. Majority mingi inakuwa ya kifamilia, sababu familia ndio ilianzia na ulimi. Ulimi, ulimi, ulimi hiyo ikaanzia. Baada ya ulimi kuanzia ikaenda kwa waganga. Soma maandiko vizuri, uangalie ulimi vile una madhara kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Ulimi uko na madhara kubwa. Ulimi uko na madhara kubwa. Ulimi uko na madhara kubwa. Nataka nikwambie we ambapo umeokoka, we ambapo umeokoka, we ambapo hujaokoka, wewe unayesikia iwe umeokoka ama hujaokoka, naomba tafadhali tumia ulimi wako vizuri. Na ukitumia ulimi wako vizuri, heri uombe Bwana akusaidie. Kuna mtu aweze akakubariki, aweze akakubariki, lakini laana, laana, laana ako nazo kwa wingi, ako nazo kwa wingi, kwa wingi. Na huyu mtu ako kwa familia zetu, ako kwa familia zetu.
Jaribu kuchunguza kwa familia yenu, jaribu kuchunguza kwa kule umetoka. Huyo mtu ako na laana mingi zaidi, ako na madhabahu ya laana. Mdomo wake umejaa hila, umejaa laana, umejaa matusi, umejaa mdomo wake umejaa laana ya kulaani watu. Ndio maana unakuta kwamba unaulizana, mbona mtoto analala katika usingizi na amuki? Ndipo ingine si mbona amelala na hakuamka. E, amelala tu na hakuamka. Mbona mtoto akisoma masomo inaingilia hapo inatokea hapo? Alishanenewa maneno ya alishanenewa mauti ndani ya maisha yake. Ndio maana unang'eng'ana kusoma, unashindwa kusoma. Ulishanenewa wewe ni mauti, na mauti iko support kunena. Unajua mauti ni kitu ambapo useless. Mauti ni kitu ambao kilishaisha. Mauti ni kitu ambapo kilisha kataliwa, ama ni kitu ambapo kinanuka mbele ya watu. Usicheze na mtu anapokunenea neno la mauti. Kama kunenea neno la mauti, jua ukitembea katikati ya watu unanuka, na hiyo ndio inatuma ikuje izae spirit ejection katika maisha ya mtu. Mauti inaponenwa katika familia, unapoenda mbele ya watu unanuka. Unapokuwa unanuka kitu baya, unakuwa na spirit ya ejection. Spirit ya ejection inatumika aje? Inakuingiza kwa kitu inaitwa utumwa. Unakuwa mtumwa. So the wonder unatupa wakati wako unautupa kwa maisha gumu, kwa kazi duni, sababu wewe katika familia ulishanenewa mauti, na mauti ni kitu cha kutumika. Unajua mauti ni kubebwa tu. Hakuna mahali mtu amekufa anajibeba, anabebwa tu. Ndio maana unakuta kwamba nawe umekuwa mzigo, sababu ulishanenewa mauti, wewe ni mzigo wa kubebwa, kubebwa. Kama vile maiti kazi yake ni mzigo wa kubeba, kubeba. Watu wanarushiana hiyo mzigo, wanarushiana, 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 sababu hii ni mzigo, nawe umekuwa mzigo, sababu ulishalaaniwa kwa njia ya mauti within familia. Kama uko na shida yoyote ya hiyo neno ambapo tumehubiri, piga hiyo namba iko ndani ya hiyo simu, useme ungetaka kusaidika, ama ungetaka kuombewa, ama ungetaka kuondolewa kwa njia ya mauti, hata kana kwamba ni kizazi chako kiliyeingizwa kwa mauti, Bwana atakikomboa kutokana na mauti. Hata kana kwamba ni uzao wa tumbo lako uliyerudishwa kwa mauti, Bwana bado kuna uwezo wa Bwana kurejesha tumaini ya kile kiliyepotea, kile kiliyenenewa mauti na kikaisha. Bwana ako na uwezo wa kurejesha. Sababu Bwana ako na uwezo wa kurejesha, kama alirejesha kizazi cha Ayubu baada ya Ayubu kuisha, alirejesha kizazi chake chote. Bado Bwana ako na uwezo wa kuweza kurejesha kile kilichopotea kupitia maombi, kupitia kusimama na kujiconnect na madhabahu. Bado Bwana ako na uwezo wa kuweza kukuleta karibu. Bado Bwana ako na uwezo wa kuweza kukusaidia. Wacha tuombe na Bwana akubariki. Baba, ni asante kwa hiyo neno, ikumbuke na uirehemu. Ni asante kwa hiyo neno, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Umesema ulimi uko na uzima na mauti, na ukasema ndani yetu tumie ulimi katika njia ya uzima, bali si njia ya mauti. Mfalme, tuwezeshe kutumia ndimi zetu kubariki, bali si ndimi zetu kulaani. Mfalme, hasa kwa wazazi wote, hasa kwa mababu zote, hasa kwa mashosho wote, hasa kwa manti wote, hasa kwa manko wote. Mfalme wa rehema, huko watu wametumia ndimi vibaya. Mfalme wa mbinguni, tuomba uturehemu, tuomba utukakase kwa damu ya Yesu, tuomba utuwezeshe kutumia ulimi vizuri kwa wema wako na fadhili zako, kwa ajili ya utukufu wako. Hiyo neno Bwana nguni mahali itakapoingia, wacha ikazaa 100 kwa 100, 60 kwa 60, kwa ajili ya utukufu wako. Asante Emmanuel, asante Simba wa Yuda, asante Elohimu, sababu umetosha. Utukufu wote na sifa zikurudie kwa jina la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Namba yetu ya simu ambayo ungetaka kupiga 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Hiyo namba ukipiga kuna hitaji yote, Bwana atakubariki na utasaidika, hata kama ni laana yoyote, Bwana atakusaidia. Asante.